Wakazi wa mtaa wa Masemele kata ya Shibula wilaya Ilemela mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwajengea barabara katika mtaa wao ambayo wanaitumia katika shughuli za kiuchumi za kila siku. Barabara ni moja ya njia ya mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia barabara ni moja ya kichocheo cha uchumi kwa wananchi wanaotumia katika shughuli zao za kiuchumi. Mtaa wa Masemele kata ya Shibula wilaya Ilemela unatajwa kuwa na changamoto kwa wakazi wa mtaa huo kukosa miundombinu ya barabara. Wanaeleza wanakutana na adha ya barabara hasa katika msimu huu wa mvua zinazoendelea nchini. Kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara, wakazi wa mtaa huo wakiongozwa na mwenyekiti wa mtaa Yohana Mashamba wamejitolea kutengeneza barabara kwa nguvu zao ili iweze kutumika na kurahisisha kupata huduma. Hawa ni baadhi ya wananchi wakipaza sauti zao wakiwa eneo la barabara wakati wakifanya shughuli ya kukarabati eneo hilo. Lakini huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Masemele akiwa site, na haya ndiyo aliyoyazungumza.
Kwa majina naitwa Masa Malenga. Sasa hivi tuna changamoto ya barabara kwa kweli, kama mnavyoona waandishi wa habari. Wakina mama wenye watoto sasa hivi wananing'iniza watoto barabarani, wanatengeneza barabara. Lakini ilikuwa inatibiwa kwamba hili barabara ni la TARURA, sio kutengeneza sisi wazee. Mfano kama mimi ni mzee, kuna wazee wenzangu na wakina baba wengine wazee. Lakini leo hii tunaacha shughuli zetu kwenda kupalilia hata kutungese, tunakuja kwenye barabara. Wakina mama wenye watoto nao vile vile. Sasa hivi mvua ikija inawanyesha na hao watoto na sisi wazee pia inatunyeshea, tunatengeneza barabara. Kwa maana hiyo ujumbe wangu ninautoa kwamba madiwani mwaka huu hatuwapangi tena, wakae mbali na sisi, maana wametusumbua. Angelina yeye mwenyewe tangu apate kula huku hata jicho lake hatujamuona. Diwani alikuja huku, propaganda ni nyingi, sijui ilifika wapi, wakaanza kumtetea. Mwaka huu hatuwataki.
Mimi changamoto kubwa ambayo nataka nizungumzie sasa hizi, nataka niongelee swala la polisi. Polisi kitengo cha usalama barabarani wamekuwa ni watu wa lami. Zamani pia kuwa mimi barabara za lami zilikuwa ni chache sana. Yaani kuona lami ilikuwa ni ajabu. Lakini bado muda ule tulikuwa tuna matrafiki wanakaa kwenye barabara zile za vumbi na wanafanya kazi vizuri. Shida kubwa ya hapa sisi, hawa madereva wanyanyasa wa mama, hawa sukuma muda mwingine Kiswahili ni shida. Anashuka shuka, anashuka. Kwani papo hatuende sisi, anashuka. Lakini hawa raia wananyanyasika kwa sababu hawa maaskari wanakaa kule mjini. Hadi mwisho wa lami tu anaishia pale. Hawezi kanyaga vu. Utajiuliza wale polisi wa zamani wale hawakuwa matrafiki kama wa saizi. Kwetu Mwakalundi hapa kuna kaya zipungui 800, hapa ni zaidi ya 1000. Hivi eneo la kaya za vile mnakosaje kituo cha trafiki njiani kuona usalama? Hatuna matrafiki, sio kwamba Ilemela haina matrafiki, wapo, ila ni watu wa lami tu. Sisi hapa tuko ndani ya kilomita 1-2 kutoka makao makuu ya wilaya. Hapa makao makuu kuna mahakama kuu pale, na mahakama kuu ni makao makuu ya wilaya. Lakini unashangaa tunalima barabara kwa jembe la mkono, wakati kusonga kule mbele kilomita karibia 50-60 unakuta barabara ziko vizuri. Kuza hapa ni wapi? Unaambiwa hapa ni kwa mstahiki meya, unaambiwa hapa ni kwa diwani. Kumbe kwa maana nyingine ni kwamba sisi wananchi tunachagua viongozi, baadaye watetee maslahi ya mitaa ya kata yao, wanatetea maslahi ya maeneo yao. Haiwezekani mtu anatoka kule ziwani mbali kabisa, hata mtu ana miaka 10 hajafika. Lami vizuri, umeme zamani nani, barabara ni nzuri, umeme ulishafika zamani sana. Ulizwa hapa ni kwa mstahiki meya. Ni masaa mstahiki meya yeye akalia bajeti ya wilaya ambayo sisi walipa kodi, yeye ana bajeti kwenda kwake. Nilaumu pia hata viongozi wa TANROADS na TARURA. Mtu ni msomi, unakuja kufanya kazi wewe, kazi yako ni kumlisha wa diwani. Akishaenda kwa mheshimiwa diwani akachimba barabara amemaliza na kula bati sasa. Au wengine sisi ni nyumbu, sisi hatulipi kodi, inauma sana.
Naitwa Monica Masawe. Napenda kuongelea kuhusu shida ya barabara tunayoipata katika eneo letu la Mwakalundi. Kiukweli tunahitaji matengenezo makubwa katika barabara yetu, maana tunapitia changamoto, magari yanagoma kufika huku kutokana na ubovu wa barabara. Mvua moja tu ikinyesha tunashindwa kupata huduma ya magari ambayo inapelekea hata biashara zetu inakuwa ni ngumu kuendesha. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie sana katika swala hili, na pia tunaomba mtusaidie katika usambazaji wa maji katika mitaa ili tuweze kuondokana na utumiaji wa maji yasiyo safi na salama.
Kwa majina yangu naitwa Senator Masatu, ni mkazi wa mtaa wa Masemele. Barabara hii ndio barabara mbadala, ukiondoa barabara ya Shibura kwenda katika hospitali ya wilaya ya Kabusungu ni barabara hii.
Barabara hii kupitia ICC za Mwakarundi ndio wanafunzi wetu wanatumia kutoka mtaa wa Masemele kwenda Kahama kwenda Shibura shuleni. Kutoka mtaa wa Masemele kwenda Shibura ni kilomita 7. Mwanafunzi hawezi kutembea kwa mguu kuwahi kule. Ndugu zangu, barabara imekuwa changamoto. Tuna diwani anaitwa Swira. Ni awamu ya 4 miaka 20 anaongoza kata hii. Lakini mtaa huu umeshindikana kutengenezewa barabara hizi. Wakishirikiana diwani mwenzake Buchenja, wanasubiri mwezi wa 7 tu kiangazi ikifika wanakuja wanakwangua, basi biashara inaisha. Barabara mnavyoona haina mitaro, haina miundombinu yoyote. Maji yakija ni kupita ovyo, yanavuruga barabara. Barabara hii ndio wananchi zaidi ya 75% soko la Kabwaro ndio wanapeleka mazao ya mboga mboga. Miundombinu ni mibovu, mwisho wa siku wanapelekaje mazao yao? Leo ni siku ya kazi, wananchi wameacha shughuli zao, wako hapo wanalima barabara, wanazalisha saa ngapi? Watu wako hapo na watoto, ni watumishi. Hivi kwa akili ya kawaida, mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela, diwani, katibu tawala, mstahiki meya wanakosa kuchangia shilingi 50,000 50,000 tupate moram? Mbona wananchi wamechangia kupitia mwenyekiti wao?
Tuko hapa kwa ajili ya kulima barabara. Barabara hii imeharibiwa na mvua ya tarehe 29 mwezi wa 10, ilibomoa barabara hii na madaraja, lakini nilipeleka taarifa kwa mbunge na kwa diwani, lakini pia hata TARURA niliwaambia, lakini wakasema hawana mafungu, kwa maana hiyo tusubirie. Lakini wananchi wanazidi kukosa huduma. Sasa tukaona hatuna namna, bora tuje sisi tualikane, tuje tulime. Ni kama mnavyotuona hivi, wamekuja kina mama na watoto wao kwa sababu ya kukosa huduma, wamekuja wa baba pamoja na wazee hawa na kuacha shughuli zao kwa ajili ya barabara. Lakini inasikitisha, kwa nini sisi barabara tunaenda kulima wakati tuko mjini? Watu wengine wanahoji, lakini hakuna namna kwa sababu tumekosa huduma. Sisi ambao ofisi ya mkuu wa wilaya kutoka hapa kwenda kwa mkuu wa wilaya ni kilomita 1 na pointi, lakini barabara zetu ni mbaya mno, ni kama mnavyoziona, lakini inaonekana ni barabara nzuri kwa sababu ya ushirikiano wa wananchi hawa. Tunaomba sasa rais ajaribu kuweka mafungu hata kwenye wilaya Ilemela, kama hakuna mafungu, barabara zetu na zenyewe ziwe za moramu. Sisi moramu iko hapa barabarani, kwa nini barabara zinashindwa kuwa na moramu? Tunaomba hilo lifanyike kama inawezekana. Lakini tumekuja kulima hii barabara eneo la Isera ambako sio mtaa wetu na ni kata ya Kahama. Hawa wanashindwa kulima barabara kwa sababu wao uhitaji wa huduma ni mdogo. Tumetoka kule, tumevuka kata kuja kata nyingine kuja kulima barabara, lakini hatujapata ushirikiano wa sehemu hii. Make mwenyekiti wa mtaa na taarifa, lakini hatujamuona hapa. Na washukuru sana wananchi wa mtaa wa Masemele. Masemele safi! Barabara hii inakwenda mtaa wa Masemele kwenda Ihararo mpaka Kayenze. Mtaa wa Masemele una shule 4 za private, zipo 3, ya serikali ipo 1, lakini pia tuna zahanati, kitu ambacho kilikuwa kinaleta shida. Nesi anashushiwa hapa, wakati huo huo anataka awahi, kuna mama anataka kujifungua, ilikuwa changamoto kubwa mno, walikuwa wanatumia gharama kubwa, lakini pia hata huduma imekuwa hafifu sana kwa kipindi ambacho barabara hii imeharibika na usafiri ulikuwa wa shida, gari zinakomea hapa. Na sasa hivi tunaomba tu barabara imetengemaa, gari zitoke moja kwa moja mjini mpaka Mwakarundi ambako zimepangiwa ruti yake.